Nilipokuwa ninamuuliza Mungu, kaambia Mungu ni Jumapili ya kwanza. Ni Jumapili ya kwanza kabisa. Mungu unataka nini kifanyike kwenye madhabahu yako? Ni Jumapili ya kwanza, si ni kweli? Na wengine adui zetu huko na wao wanasema na wao ni siku yao ya kwanza kwenye miungu yao na madhabahu zao. Nini wanakipanga? Nini wanakifanya kwa ajili yako? Kwa ninamsemesha Mungu kwa namna ya rohoni sana. Mungu akaniambia, kawaambie nitaenda mbele yao na kupasawazisha mahali palipoharibiwa.
Amen.
Inua mkono wako sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Nenda mbele yangu, sawazisha mahali palipoharibika juu ya maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai.
Nenda mbele yangu, sawazisha mahali palipoharibika juu ya maisha yangu katika jina la Yesu aliye hai.
Sema amen.
Amen.
Ili neno likawe kwako kama neno la unabii kwa jina la Yesu.
Amen.
Aende mbele yako akapasawazishe mahali palipoharibika.
Amen.
Aende mbele yako asawazishe mahali palipoharibika.
Amen.
Mahali pa biashara yako Mungu ataenda kupasawazisha.
Amen.
Mahali pa huduma yako Mungu ataenda kupasawazisha.
Amen.
Mahali pa ofisi yako Mungu ataenda kupasawazisha.
Amen.
Kama unaamini neno la unabii, pokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Kasema waambie nitaenda mbele yao na kupasawazisha mahali palipopaluzwa. No, Mungu anakuelewa mahali palipoharibiwa. Amen. Amen. Mahali hapo Mungu anataka kuparuhusu, uparuhusu ili yeye apite apasawazishe mahali hapo. Na ili apite, Mungu wetu ni roho. Sema amen. Kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 2.
Biblia inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza,
Ndio. Nitakwenda mbele yako kupasawazisha mahali palipopaluzwa.
nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Alafu atavunja vunja vipande vipande malango ya nini?
ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma,
Ya shaba, na kukatakata mapingo ya chuma. Ndio.
nami nitakupa hazina za gizani
Alafu Bwana atakupa hazina za gizani.
na mali zilizofichwa za mahali pa
Alafu kuna mali zako zilizofichwa mahali pasiri,
upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana.
ili upate kujua aliyenituma ni Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Alafu anamalizaje?
Nikuitaye kwa jina lako.
Nikuitae. Kumbe mali na utajiri vinaendana na jina. Sema amen.
Amen.
Hazina zako zinakuja kwa sababu wewe jina lako limeandikwa mbinguni. Sema amen.
Amen.
Utajiri na heshima vinakuja kwa sababu jina lako Mungu analijua.
Amen.
Mapepo na mashetani waliochukua jina lako ili kukufunga, hilo jina lako liachiliwe kwenye ulimwengu wa roho. Iwe wafrimasoni, wachawi na waganga, jina lako waliachie. Walioshika nyota, walioshika kipawa, walioshika mali kwenye ulimwengu wa roho, walioshika kazi ofisini, walioshika utajiri kwenye ulimwengu wa roho, waliojua jina lako akakufunga, siku ya leo hivyo vifungo vipasuke kwa jina la Yesu. Waliojua jina lako akakuharibu, hilo jina lako vifungo vyao viharibike kwa jina la Yesu. Waliotumia jina lako kuzimu, huo uchawi uharibike kuzimu kwa jina la Yesu. Au Freemason waliotumia jina lako, hilo jina lako vifungo vipasuke kwenye jina. Walioandika jina kwenye madhabahu zao, hiyo madhabahu iharibiwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen.
Amen.
Wanaiba kwa sababu wanajua jina. Hakuna mtu anaharibiwa unknown name. Hapana, lazima kwanza wajue jina. Anaitwa nani huyo mtu? Anaitwa Prophet PJ. Alafu anaanza kushindana na nabii katika jina. Hawashindani hewani, wanashindana kwenye jina, kwa sababu wanajua uwezo wa mtu uko ndani ya jina. Kila aliyebeba jina lako leo, hilo jina lifunuliwe kwa jina la Yesu.
Lifunuliwe.
Aliyeandika jina lako kwenye madhabahu za giza, ninalikomboa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili wewe ujue aliyenituma ni Bwana Mungu wa Israeli.
Amen. Amen.
Aliyeliandika na kulijua jina lako, sema amen. Jina lako lifutwe kwenye madhabahu za giza.
Amen. Amen.
Waliofunga jina lako kwenye umaskini lifutwe.
Lifutwe.
Walioandika jina lako kwenye kushindwa lifutwe.
Lifutwe.
Walioandika jina lako kwenye mauti lifutwe.
Lifutwe.
Mwaka huu jina lako liandikwe katika baraka. Watu walioharibiwa maisha hawakuharibiwa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, waliharibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Walienda mbele kwenye ulimwengu wa roho, waliuingia ulimwengu wa roho, wakajua mwaka wako 2024 ulikuwaje. Wakaingia kwenye ulimwengu wa roho, wakajua 2025 utakuwaje. Alafu Biblia inasema hivi, kama Bwana atatuma masihi wake aende mbele kupasawazisha, maana yake kuna roho ilienda mbele ambayo sio ya Bwana ila itokayo gizani. Hiyo roho iharibike Jumapili ya leo. Uwezo huu tuna wa kuharibu. Ndio maana Yeremia 1:9-10 anasema tumewekwa juu ya falme ili kuharibu, kung'oa na ila tu uamini. Isikilize, ila tu uamini kwamba katika majira ya mwaka 2025 hakuna roho itatangulia mbele yangu. Uamini tu, alafu tembea katika neno, katika viwango vya roho. Hata kama usipoona, nilikwambia amini tu. Hata kama usiposikia wananungunika leo, wewe amini tu. Hata kama hawajafunuliwa, wewe amini, kwa maana imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Maana imani chanzo chake ni kusikia. Sema amen. Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sema amen. Waliotangulia mbele yako waharibiwe kwa jina la Yesu. Hii ndiyo maana ya mbingu inaposema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipopaluzwa. Maana yake mbele yako kuna giza tayari adui amelipanda. Mbele yako kuna roho za uharibifu tayari adui amezipanda. Ila neno la kinabii limekuja siku ya leo. La Roho Bwana ataenda mbele yako kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu akiwa upande wetu, nani atasimama kinyume chetu? Roho Bwana akiwa mbele yako, nani atasimama? Hakuna roho itasimama, hakuna mwanadamu atasimama, hakuna uchawi utasimama, maana yeye ndiye Bwana wa Sabato, yeye ndiye Bwana wa siku, yeye ndiye Bwana wa mabwana, yeye ndiye Mungu juu ya miungu yote, yeye ni yote ndani ya yote. Sema ye. Sema amen.
Amen.
Habari ya kesho yako hutegemea maisha ya kiroho. Habari ya kesho yako hutegemea maisha ya kiroho uliyoyatengeneza leo. Hayategemei sana vitu vya dunia, bali hutegemea sana maisha ya kiroho uliyoya-apply leo kwa ajili ya kesho yako. Ndio maana adui zetu wanatumia nguvu kubwa ya roho kutuharibia kesho, wakitafuta nguvu ya roho leo ili majira yako yaharibiwe. Kuna falme ya giza ilisimama leo kuharibu mwaka 2025, ilisimama mwaka jana ili kukuharibia maisha katika mwaka huu. Sisi tunasimamaje? Wewe una apply nguvu gani? Maisha ya kiroho kwenye ulimwengu huu mbele yako huwa ni maisha ya kiroho. Ili ushinde, unahitaji kutembea katika maisha ya kiroho. Lazima ujitazame kwenye ulimwengu wa kiroho. Mwaka huu ninataka niende wapi? Ukishaona kwenye ulimwengu wa roho, na kama hujaona basi weka vision. Nataka nifike mahali pale kwenye ulimwengu wa roho. Yaani mimi Joram natakiwa niende mahali fulani kwenye ulimwengu wa roho kwanza kabla ya mwili. Mahali wengi wanashindwa ni kwa sababu adui wanaijua kesho yao. Wanaanza kujitafuta kiroho kwanza. Wanapanga plani afu wanatafuta kiroho kesho yao itakuwaje. Ili ufanikiwe unahitaji kupanga plani, alafu unatafuta uwezo wa kiroho. Unapanga vision ya biashara, alafu unatafuta uwezo wa kiroho. Unapanga vision ya kufanya jambo, alafu unatafuta nguvu ya kiroho ambayo kesho itakufanya usustain, kesho itakuweka upstairs, kesho itakufanya ukae mahali ambapo unastahili. Usikosa plan, hauwezi ukaitafuta nguvu ya kiroho kwa sababu huna plan. Reason why? Kwa sababu ipi? Hauna sababu, hauna vision kwamba natakiwa niende wapi, natakiwa nifike wapi kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Hebu rudia kusoma hapo bi yake, mtu mmoja anielewe.
Anasema, nitakwenda mbele yako
Ndio, nitakwenda mbele yako
na kupasawazisha mahali palipo paluzi.
apatengeneze mahali palipoharibiwa.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba
Hebu sema milango ya shaba. Ehe.
na kukatakata mapingo ya chuma.
Sema mapingo ya chuma.
Mapingo ya chuma.
Vitu vitumikavyo vinaitwa vitu kukuharibia majira. Vitu vitumikavyo kukuharibia majira. Viwakilishi vya kiroho vitumikavyo kukuharibia majira. Hivi vitu viko aina nyingi. Hapa mwandishi na pia anasema kwa mfano wa marango ya shaba na mapigo ya chuma, vitu vitumikavyo. Lakini kwenye ufalme wa giza, katika ulimwengu wa roho, kuna vitu vingi vitumikavyo kuharibu majira. Hivi anavisema ni vichache sana, lakini vitumikavyo kuharibu majira ni vingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Vitumikavyo kuharibu njia za watu za kesho yao ni vingi sana. Hivi ni sehemu, ni theluthi, ni kapati tu mwandishi anakisema juu ya mapigo ya chuma, Na malango ya shaba. Lakini kwenye ulimwengu huu wa giza kuna vitu vingi vilivyotumika kuharibu majira yako, vilivyotangulia mbele yako kukuharibia majira. Inawezekana sio chuma, inawezekana sio shaba, ila unahitaji kujua kwamba si chuma wala si shaba, bali ni nini? Roho wa Bwana akufunulie kwa jina la Yesu aliye hai. Inua mkono wako, sema kila kitu kitumikacho, kilichotumika kutangulia mbele yangu kuniharibia majira kwenye ulimwengu wa roho, juu ya fedha yangu, juu ya kazi yangu, juu ya huduma yangu, katika jina la Yesu, mwaka huu 2025, chochote kile kilichotumika kwenye madhabahu za kipepo, za Freemasoni, baharini, makaburini, njia panda, mapangoni, haribika kwa jina la Yesu.
Kilichotumika kutangulia mbele yangu kuniharibia majira kwenye ulimwengu wa roho, juu ya fedha yangu, juu ya huduma yangu, katika jina la Yesu, mwaka huu 2025, chochote kilichotumika kwenye madhabahu za kipepo, za Freemason, baharini, makaburini, njia panda, mapangoni, haribika kwa jina la Yesu.
Kitu chochote kilichotumika kuniharibia kesho yangu mwaka huu kwa jina la Yesu, kifedha, haribika kwa jina la Yesu.
Kitu chochote kilichotumika kuniharibia kesho yangu mwaka huu kwa jina la Yesu, haribika kwa jina la Yesu.
Sema amen.